Sasa ikidondoka nyuklia Marekani, kwanza tu wenyewe Marekani wale kwa mara ya kwanza wakiona nyuklia inadondoka kwao, hawatamwacha salama huyo Rais Biden. Lazima watu wataandamana mitaani. Kuna majimbo kule ambayo yenyewe hayataki kuwa sehemu ya Marekani. Kama nakumbuka kuna hili jimbo moja sio la nini inaitwa chini California sio jimbo gani?
Mm.
Kuna vurugu nyingi sana kule yani. Sasa endapo kama nyuklia zitaanza kutua kule yani, ni kwamba kuna baadhi kule majimbo ambayo yenyewe hayataki ule muungano wa Marekani.
Texas.
Kwa hiyo vurugu zitaanza pia kule.
Eh,
Na nahisi hata Trump pia, Trump na wafuasi wake pia kuna mkono wa Urusi.
eh,
Unaona? Kwa sababu Trump wanamwandama sana, unaona? Sasa yule ana kundi lake. Hilo kundi litakuwa supported by Russia. Mimi sikufichi yani, bwana Mpoki Mwandagasya.
mm, mm,
Kwa hiyo ni kwamba Mrusi yeye anatengeneza mazingira ya kuleta vurugu pia Marekani.
eh, eh,
Sikufichi. Yaani kutakuwa na vurugu ndani ya Marekani kwa sababu ikishatua tu nyuklia kwa Marekani, Trump ataanza kuongea bara. Mimi niliwaambia huyu bwana hafai kuwa kiongozi. Angalia sasa hizi tunadondoshewa nyuklia hapa.
mm, mm,
Unaona bana? Tayari hiyo ni vurugu. Yaani watu ndio wanacheza na akili ya watu.
mm, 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 mm,
Wamarekani ni waoga sana wa kupiganiwa vita kwao. Unaona bana? Na hakuna taifa ambalo lingeweza kuthubutu kupeleka nyuklia Cuba zaidi ya Urusi. Unaona? Na Urusi ujasiri huo hanao, kwa sababu yeye na Marekani ni watu ambao wanafanana kwa uwezo wa kivita. Na kingine sasa hivi hadi kufikia sasa hivi bwana Mpoki Mwandagasya, hakuna nchi yeyote ya magharibi au Marekani ambayo ina silaha zaidi ya Urusi kwa sasa hivi.
eh,
Wote silaha zao ndizo zinafanana fanana.
eh,
Sasa na hapa sasa hivi ni technical tu basi ya kivita.
eh,
Kama ni nuclear, wote wana nuclear za maangamizi, wote wanazo. Kama ni makombora masafa marefu, wote wanayo.
eh,
Kwa hakuna silaha yote ambayo eti inaweza ikaitishia Urusi kwa sasa hivi, hakuna.
eh,
Isipokuwa wao wanachojivunia ni umoja tu, umoja. Yaani wao wana umoja zaidi ile NATO, unaona bana.
eh,
Na NATO ndio wanaitegemea kwa sababu NATO inajumuisha yale mataifa kama sijui 32 sijui ngapi kwa ajili ya nani.
eh,
Yaani wanajivunia umoja tu basi.
eh,
Kama ni swala la silaha, silaha zote washamaliza Ukraine pale.
eh,
Silaha zote zimeshaenda pale. Hizo za masafa marefu ni hizo hizo, ATACMS ni hizo hizo ambazo pia Mrusi anazo, unaona bana.
mm, mm,
Sasa ule umoja ndio ambao wao unawabeba, lakini hakuna silaha zaidi ambayo inaweza kaitishia Urusi kwa sasa hivi, hakuna. Huo ndio ukweli.
mm. Sasa hoja yangu ni hivi, umechambua vizuri sana. Hoja yangu ni hivi, kinachomsumbua Urusi kwa sasa kinachomsumbua mpaka anafika hatua hiyo ambayo amefika ni kitendo cha Umoja wa Ulaya na Marekani kupeleka silaha za masafa marefu pale nchini Ukraine. Hilo ndo tatizo kubwa ambayo inamsumbua Urusi, na ndio maana kwa sababu kupeleka masafa marefu pale Ukraine maanake ni kwamba wewe tayari unaishambulia Urusi. Anayeshambulia Urusi ni nani? Ni Marekani na Umoja wa Ulaya kupitia Ukraine.
Tufanye NATO, kwa kifupi ni NATO.
Umeona kupitia Ukraine. Sasa Urusi alisema mwanzo siku ya kwanza 24 mwezi wa pili 2022, siku ya kwanza alisema mtu yoyote atakayemsaidia Ukraine, atapata madhara makubwa sana.
Ndio.
Lakini siku ya tarehe 27 mwezi wa siku ya tatu tarehe 27 mwezi wa pili 2022 Urusi akasema mtu yoyote akaviandaa vikosi vyake vya nuclear vikae standby. Umeona eh? Akaenda tena tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2023 2022 akasema kwamba vikosi vyake vya nuclear viko standby. Mwezi wa tano mwishoni uliopita vikosi vya nuclear na vimefanya mazoezi kabisa mpakani kabisa kusini mwa jimbo mwa Urusi huko. Na mwaka jana kama usikosei, Urusi alipeleka baadhi ya makombora, baadhi ya mabomu yake ya nyuklia katika taifa la Belarusi.
Mwezi wa 5 uliopita hapa Ukraine alishambulia Crimea kwa makombora masafa marefu kwa mara ya kwanza. Na Belgorod imeshambuliwa pia kwa mara ya kwanza makombora masafa marefu kutokea Ukraine. Na hoja kubwa ya viongozi wa Umoja wa Ulaya ni kwamba walikuwa wanajaribu kubishana, tumpelekee, tumruhusu Ukraine au tusimruhusu, lakini kifupi ni kwamba wamemruhusu Ukraine sasa kushambulia ndani ya Urusi, na Ukraine ana uwezo pale alipo wa kuweza kushambulia hata ndege ambazo zinapita katika anga la Urusi. Uwezo huo anao. Na hii ni baada ya hasira hizi zimekuja baada ya Urusi kufanikiwa kuchukua mji wa Avdiivka, akachukua mji wa Pedichek, akachukua mji wa Krynky na kurudisha kuanzisha operation mpya katika mji wa jiji la Kiev ambako alikuwa alishajiondoa mwaka jana mwezi wa 9 wa 8. Amerudi tena kule kwa sababu mji wa Kiev ni mji uko mpakani na Belgorod. Wamekuwa wakiadhibu Belgorod kupitia Kiev, ikaona pia udhibiti, kitu ambacho mimi mwenyewe nilionya mwaka juzi kwamba Urusi kujiondoa Kiev ni hatari kwake, na hata imeshatokea sasa hivi amerudi tena. Sasa Umoja wa Ulaya na Marekani kifaa Vladimir Putin ni labda pengine ni kukamilisha maneno yake ambayo amekuwa akiyatoa kwamba watapata shida wale wote ambao watakuwa wanaisupport Ukraine moja kwa moja. Hizi submarine ambazo nyambizi ambazo Urusi amepeleka hapo Cuba, Marekani moja iko Mashariki ya Kati ya Marekani hapo Israeli ipo submarine moja. Nyingine iko kusini mwa Malaysia submarine moja. Nyingine iko hapa Taiwan submarine moja. Nyingine iko Colombia, ukanda huo wa bahari ya Pacific na Atlantic iko submarine moja. Nyingine iko Japan kuna submarine moja. Nyambizi Marekani yeye ishaisambazaga maeneo mengi zaidi duniani. Alafu nyingine inazunguka dunia, ipo tu inazunguka dunia, hiyo inaambaambaa tu, hiyo ni ya Marekani hiyo submarine. Kwa hiyo hatua ambayo ameifanya Urusi ni hatua kubwa katika ulimwengu wa vita, lakini Marekani yeye vitendo hivyo imekuwa ni kawaida, ameshazitega hizo katika maeneo tofauti tofauti duniani. Ila
Sasa unasikia, kabla hujaendelea, yeye amefanya hivyo ili kuitisha dunia huyu Marekani. Na ndio maana wengi sana mtu akisikia Marekani anaogopa, ndio na ndio maana ana kambi nyingi sana Marekani. Hii yote ni kuitisha dunia kwamba nikigombana na Marekani basi manake kambi ya sehemu fulani itanishambulia. Hiyo ni vitu vya kawaida. Sasa hivi wapo kwenye confrontation kubwa. Kwa hiyo uwepo wa kambi nyingi za kijeshi na submarine, hiyo wala sio hoja bwana nani, bwana Mpoki Mwandagasya. Unajua hapa kikubwa ambacho kinaangaliwa hapa ni maslahi ya Marekani, na hasa kikubwa nchi yenyewe ya Marekani itakapokuwa inadondoshewa mabomu ya nyuklia, yani ile ndo inakata kabisa kielele cha Marekani. Naomba nikueleweshe vizuri. Achana huku mara mpaka wana kambi za kijeshi hizi. Hizi hapa ni vitu vya kawaida sana hizi hivi. Unaona bana?
Ngoja kidogo.
Lakini
Urusi hawezi piga Marekani kwa nyuklia. Kwa sasa hivi hakuna dalili yoyote, hakuna sababu yoyote kubwa ambayo Urusi anaweza akachukua kuipiga Marekani kwa nyuklia. Hiyo ni hatua kubwa sana na ni hatua ya mwisho kabisa. Kinachofanyika ni Cold War. Marekani na Urusi hawajawahi kupigana wao kwa wao hivi, huwa wanapigania pembeni pembeni, Afghanistan, Syria, pembeni pembeni.
Hata Vietnam zamani pale
kipindi hicho miaka hiyo, lakini hawajawahi kupigana wao kwa kipindi cha miaka 70. Cold War ilianza 900 hiyo tangu 917 Urusi, Marekani alianza kupambana na Urusi mpaka 990 na huko. Umeona, hawajawahi wao kwa wao kupambana, isipokuwa vurugu zimekuwa ni kama hizo unazoziona. Umeona, ni maslahi, yani ni maslahi yalipo. Umeona. Na Cuba yeye kama Cuba, yule kiongozi wa sasa wa Marquez ni mshirika mkubwa wa Urusi kwa kipindi kirefu, kitaweza kina Fidel Castro, Raul Castro, sasa ameingia Marquez, ni mshirika mkubwa. Lakini changamoto kubwa ya Cuba ni uchumi wao ndio uko vibaya. Uchumi wao ndio umeyumba.
Lakini Cuba anapokuwa anaingia kwenye hizi changamoto, naye muonea huruma mimi sana sana ni Cuba. Sina shaka na Urusi. Urusi ana uwezo mkubwa na Urusi anaweza ka strike Marekani ikibidi pale atakapoona kitisho. Umeona? Lakini lengo kubwa, jana nilizungumza jana, lengo kubwa la Marekani, lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya, hivyo ambavyo Urusi anafanya ndivyo wao wanavyotaka. Umeona? Wanasema let Russia do what Russia wants. Umeona? Kwamba let us allow Russia to do what Russia is, the government of Russia inspires to do. Umeona? Ni kwamba tuifanye Urusi ifanye vile inavyotaka kufanya yenyewe, ndivyo wao ndio kauli yao. Let them do what they want to do. Umeona? Ndio kauli yao. Wanajaribu kumdrag na kumvuta Urusi na kumuingiza zaidi kwenye migogoro mikubwa zaidi. Umeona? Lengo kubwa la Umoja wa Ulaya na Marekani nilishazungumza, it is to weaken, yani to weaken Russia, umeona, economy, to weaken Russia politics and to weaken Russia relation na mataifa mengine duniani, kudhoofisha uchumi wa Urusi, kudhoofisha siasa za Urusi, kudhoofisha Urusi isiende isikue zaidi mbele, kwa sababu walifanya hivyo miaka ya nyuma, walimdrag hivyo hivyo Urusi, wakamuingiza, wakamkokota, wakamdrag, wakamvuta Urusi, akawa yuko busy sana na international issues, international conflict, international affairs, akasahau mambo yake ya ndani. Umeona? Inapita miaka 70 baadaye Urusi inasambaratika. Umeona? Wazungu wanafurahia. Wazungu wenzetu, wazungu, Vladimir Putin ana akili kubwa, lakini nadhani taratibu wanamdrag, wanamvuta taratibu, wanamvuta taratibu into international conflict. Wanajaribu to widen the conflict. Umeona? Wana widen the conflict, wanamfanya Vladimir Putin awe busy sana na wao katika vitu ambavyo pia ni hamna. Lakini hii ina madhara kote kwa upande wa Urusi wa Marekani. Kwa Urusi tu kurudi tena Cuba pale, manake hiyo ni wazi kabisa kwamba Joe Biden amefeli kama alivyofeli Kennedy 1960, kwamba Kennedy aliruhusu kwa kulazimishwa, hakutaka kuvamia Cuba, ile the Bay of Pig invasion of 1962. Umeona? Kennedy aliruhusu baadaye kwa kulazimishwa, si yeye wavamie Cuba na wakafeli. Na mwisho wa siku kitendo cha Urusi yeye kupeleka pale kuinstall hizo destructive weapons Cuba ni moja ya madhaifu makubwa ya rais aliyekuwa madarakani nchini Marekani, kwamba alikuwa wapi na ilikuwaje mpaka Urusi akaenda akafanya installation of ballistic missiles within Cuba. Umeona? Mwisho wa siku Kennedy alichokuja kuambulia ni kumpiga risasi na kumuua. Umeona? Kwa hizi hatua ambazo wanazifanya Urusi, anajaribu kuexpand jeshi lake kuja mpaka Cuba, mlangoni kabisa mwa Marekani, ni mapungufu makubwa